Ndugu zangu wapenzi, Bwana Job na Bwana Maarifa, mimi ninawashangaa sana kama nyinyi mtakosa uelewano kwa sasa na huko nyuma mpaka mmecheza pamoja utotoni. Ningeomba jambo moja, muelewane, ule urafiki urudi kama zamani. Bwana Job, cha Kaisari mpe Kaisari na cha Mungu mpe Mungu.
Sikiza Isaya, hapa Kaisari hapati kitu hapa kwa sababu hakupanda lolote. Alafu we Maarifa, wewe unazunguka hapa kijiji chote hichi, unaenda ukisambaza uvumi wa kuwa wewe unajua siri zangu mimi. Unajua nini kuhusu maisha yangu wewe?
Job, waje nikwambie, siri zako saa hizi kawekwa kwa mizani zinaangusha tani moja. Mambo yako yote nayajua. Naona uzee wowote hapa kijijini, hauna uzee wowote. Si siri, sikufichi mbele ya huyu mzee mwenzangu. Usiongee namna hiyo, unaongea vibaya sana. Huyu mzee amekuja hapa kutuunganisha, alafu kuongea kwako ni huko. Una uzee gani wewe? Hata unishangaza. Mambo yako yote nayajua mengi sana. Maovu na yako mengi ni yale maovu. Uzuri wako ni upi? Ni nini umetenda hapa kijijini kizuri?
Sikiza wewe Maarifa, usinitishie nyau hata siku moja wewe. Mimi sitishiwi na vitu vidogo vidogo mimi kama wewe. Wewe unaniambia kitu gani wewe? Wewe unajua nini wewe?
Huyu msichana wa dadangu si umekuwa wamtongoza? Rehema, ama wataka nianze kutoboa mambo mengine na mengine mengi? Wewe mbele yangu funga mdomo, kama sivyo nikuanike vibaya sana mimi. Kijijini uonekane kitu ovyo, kitu bure. Sikufichi na usicheze na mimi. Alafu katika familia yako
Mzee mwenzangu,
naweza mwaga mtama mimi. Huyu ovyo.
Tosha hapo, tusiende zaidi ya hapo, kwa sababu mimi sikuwa nimewaita kuja kuwasha moto, nimekuja kuzima moto, sawa?
Wanizuia nini?
Nimekuja kuwapatanisha wazee wenzangu.
Anaudhi lakini.
Sasa ningewaomba tu kitu kimoja. Mbona tumeitana ili tuje tusuluhishe? Tumeitana ili tuje tusuluhishe. Inakuwaje tuje tulete shida tena? Kwa hivyo mimi ningeomba tu hii hali tuiache kama ilivyo. Sasa yule mwenye pengine litamgusa kwamba ni vyema tuwe kitu kimoja, basi itakuwa ni bora kuliko tufarakane.